Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wamepewa juisi ya tende leo, wamepewa juisi ya tende, juisi ya marone, wamepewa mkate wa baga, wamekula samaki wa tasi na samaki wa ngisi.
Sasa mbona
Wamepewa samaki wa ngisi hapa, wameshashiba ngisi, wamechezea tatu mtakatifu. Gamondi kuingia kwenye mfumo ili hawa acheza makosa kila wakati.
Wamekula kwamba ili kombe kama bonanza, kombe kama bonanza.
Mama nenda ushafungwa, nenda ushafungwa, unaelewa vizuri.
Kufungwa ndo nini? Kufunga goli
Kwa hiyo I salute you coach, I salute you.
umeona bao la mchezaji wenu wa zamani Shirafu Shibo?
Eh bana we, anaitwa Shirafu, Shiladin, Ashrafu, Shibobu, wanamuita mtu mweusi. Yaani ukizungumzia African people au African continent, maana yake ni bara leusi. Bara leusi, ukitaka kujua asili au maana halisi ya bara leusi, maana halisi ya bara leusi, nenda kamwangalia Shibobu.
yani inawatoka mishipa, shughuli sio ya kwao. Mishipa inawatoka, amefungwa mtu mwingine.
Huyo Shibobu hatari, alivyoingia akawapoteza kabisa pale katikati. Anaweka mpira hapa, anaweka mbali, anatuliza, pasi fupi fupi, pasi fupi fupi.
Mishipa inawatoka, shughuli sio ya kwao.
Kesho zamu yenu kesho.
Sisi hatujali, sisi tunajua mpira.
Mnaweza mkawafuata pia Young Africans. Wote wanaondoka mchana, nyinyi mkaondoka na
Jamhuri anakula goli tano, Jamhuri anakula goli tano kesho.
Shughuli sio ya kwao, mishipa imewatoka.
Yes, wapi ambapo wamekosea Yanga?
Mishipa inawatoka, subiri na nini kesho?
Yanga amekosea kuingia kwenye mfumo. Kwanza kupanga kikosi, namna ambavyo mwalimu Gamondi ameingia na approach leo ya kucheza hii robo finali. Ameingia na 4-3-3, unaelewa vizuri. Kumtumia Joyce Lomalisa kwenye eneo lile ilikuwa ni sahihi. Lakini nashangaa why ameshafungwa alafu anamtumia Joyce Lomalisa, anamtoa Joyce Lomalisa, mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha uhai kwenye kudribble, kwenye kukimbia na mpira, kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kumwaga maji, maana yake overlap na kuzuia nafasi kwa wakati kwenye natural position wakati timu ikiwa haina mpira.
Muulize tano zinarudi lini? Mtangazaji muulize tano zinarudi lini?
Joyce Lomalisa ni mtu ambaye alikuwa na work rate nzuri leo, alikuwa anafanya kazi yake kwa usahihi kabisa, isipokuwa mwalimu sijui amepaga wapi kimfumo akamtoa Joyce Lomalisa, na wao alipomtoa Joyce Lomalisa unaona jahazi lilizama kimfumo.
Mbona inawatoka shughuli, mishipa inawatoka, shughuli ya kwenu. Yanga kafungwa na
Mchezaji ambaye alikuja kureplace nafasi yake hakuweza kuziba shimo la Joyce Lomalisa.
mishipa inakutoka wewe nini?
Unaona sehemu ambayo alikuwa anacheza Skudu Makudubela, most of time alikuwa anachezea low block, anachezea nyuma, anarudi deep badala ya kwenda mbele.
Mishipa inakutoka. Yanga kafungwa na APR, Yanga kafungwa na APR, mishipa inakutoka ya nini?
Maana yake tafsiri yake unaikaba timu. Angalia Clement Mzize ni mchezaji wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji kama central striker, baadaye kukaa kwenye eneo la ushambuliaji wakati timu ikiwa possess, yeye anarudi nyuma nyuma deep. Sasa ukirudi deep maana yake Jesus Capello Moropo akileta mpira kwenye eneo la ushambuliaji one side ya uwanja, maana yake kwenye 14 zone anakuta hakuna mtu, anakuta mabeki tu APR wanafanyaje? Wana clear. Huyu Joyce Lomalisa akileta shambulizi akimwaga maji katikati, namba 9 asilia ambayo ni Clement Mzize anakuwa hayupo kwenye eneo lake. Ndio hapo ambako Yanga walipopotea. Unaona ambavyo walikuwa wakipokonya mpira haraka sana hawa APR, wanarudi katikati, wanakuwa watano nyuma ya mpira, nyuma wanakuwa 4 plus, wanakuwa 9, wanabakiza mtu mmoja mbele. Ina maana kwenye nyuma mpira wako 9 kwenye eneo la defense. Eneo la defense kitaalamu au kiufundi huwa inaanzia kwenye kiungo cha chini mpaka kwenye back four. Ndivyo ambavyo walikuwa wanacheza shape hiyo ya kudefense. Kama wako watano au 9 nyuma mpira, unapitaje hapo? Maana yake ni eneo ambalo ni gumu, ni solid kulipita. Inahitaji mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ni kiungo mnyumbulifu ambaye ana uwezo wa kuifungua nini defense ili aweze kupitisha mpira na hatimaye mpate na space na hatimaye kufanya tengeneza chances za kushinda. Ndicho kitu ambacho Yanga African amekosa leo. Kakosa mtu wa kuifungua defense, ya kui unlock defense kama ambavyo huwa anafanya Pacome, Ki Stefan Azizi pamoja na Max Ngei. Ndio wachezaji ambao wamewakosa leo wa type hiyo ambao huenda wangekuwepo labda wangeweza kufungua defense na Yanga akapata matokeo, lakini leo unaona timu yote kabwa. Hai ni uhai wa sehemu mbili, kwenye flanks kulia na kushoto ndiko ilikuwa uhai wa Yanga Africa. Katikati kule centralize ulikuwa uwezo kupitisha mpira na palikuwa hakuna uhai. Mwalimu akalijua hilo akasema okay, kumbe nimewawini hivyo, na waingizia kiungo mtulivu Jitu la Mtumba, Aish, Shilafu, Eradini, Shibobu likaingia pale, yali likapoteza watu. Ilikuwa likamata mpira katikati ya watu watatu wanne, linatulia la mahali, linaangalia tobo, linatoa nafasi, linapiga pasi, accurate pass. Nimemhesabia accurate pass ambazo amezifanya Shibobu baada ya kuingia ni accurate pass 32 baada ya kuingia. Incomplete pass zilikuwa ni 2 tu. Work rate ambayo rate yake kubwa ilikuwa ni 10 kwa 10, maana yake ni excellent. Leo hawa APR wamepiga pasi 348 complete.
Pasi ambazo ni overall pass, maana yake incomplete na complete. Pasi 348, incomplete pass wapiga pasi 48 tu peke yake, na complete pass ni pasi 300 peke yake. Young African wapiga pasi 214, incomplete pass ziko pasi 111. Kwa hiyo mimi niko vizuri kwa takwimu.
Umezizidia na nini hizo ndugu yangu?
Kwa hiyo binafsi leo chance creation ambazo wametengeneza hawa APR zilikuwa chance 13 na wametumia nafasi 3 convert kwa goli. Wamekosa nafasi 10. Kwa leo kama magoli yote yangeingia, Yanga kwa pigwa hapa 13.
Kesho sasa wewe.
Sema lakini leo mwana kitu kimoja, kwa sababu hii ni mara pili sisi kwenye hii kombe tunatoka sehemu kama hii, lakini kitu ndio tuseme kama kwa leo tumetengenezwa kama sababu ya penalty. Penalty ilikuja penalty kwa wachezaji wote ambao waliingia kipindi cha pili kuwa wametoka kwenye mchezo zaidi. Hii ni mara pili swala kama kwa mimi naliona kwamba watu hata kama sema kama sisi hatujakaa kama timu full uwanjani, kama baadhi ya watu uwanjani hawajaja, lakini kama ni siku ya leo.
Ipo. Jana Forodhani tuko naye Ukwaju.
We.
Pacome yupo. Max Nzengeli yupo na mchezo ule saicheza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.